Ya kwenda kufanya uhakiki wa kina wa leo, kwa sababu maamuzi haya yametolewa miaka 3, lakini hali ya leo ni tofauti, na yeye ni rais wa awamu ya sita, ametutuma mwezi uliopita. Kwa hiyo nimewaomba radhi kwamba kwa leo hatutatoa hiyo taarifa, lakini itakapokamilika huu uhakiki wa uwandani ambao kwa vyovyote vile tukipita mikoani tutawakuta na waheshimiwa wabunge huko, baada ya kukamilika hiyo kazi na Mheshimiwa Rais akitolea maamuzi, tutakuja kuileta taarifa hiyo.
Asante sana. Jamani, nilidhani inatosha. Basi kwa sababu ya muda tu maswali hayo mawili hayo ya mwisho. Nimekuona Mheshimiwa Mwalimu na Mheshimiwa Msukuma utamalizia.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa miaka mitatu minne iliyopita mawaziri
Wala wilaya wala mkoa ambayo mipaka yake haikuandikwa kwenye GN. Ni swala la kwenda kusoma GN kwenye uwanda na kuamua mpaka uko wapi, kwa sababu hawatakiwi kuunda mipaka ya utawala. Mipaka ya utawala imeshaandikwa. Kwa hiyo iko migogoro mingi inaendelea vijiji na vijiji, kata kwa kata, sijui tarafa kwa tarafa, ni uzembe tu. Tukishirikiana migogoro hii itaisha kwa sababu ina maandishi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Msukuma, nataka kukuomba kama kuna mgogoro wa mpaka wa wilaya usisubiri ile tume, tuambie. Hizo ndio kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo tutenganishe, Mheshimiwa Spika, kati ya ile kazi ya tume na shughuli zetu za migogoro kila siku. Shughuli kama kuna migogoro mingine mlionayo waheshimiwa wabunge, tupeni, hizo ndio kazi zetu. Mi wizara yangu inatatua migogoro kila siku. Kama kuna mtu una mgogoro usisubiri kamati ya mawaziri, msife na hiyo migogoro, tupeni tuifanyie kazi hata sasa hivi. Tutatuma wataalamu, tunavyo vifaa vya kutosha, na wizara yangu hivi sasa imeanzisha ofisi za ardhi kila mkoa, kuna masavea, kuna kila mtu. Tutakuja kuainisha mipaka, na katika kuainisha mipaka, Mheshimiwa Msukuma, ndio tunavyofanya. Tunachukua viongozi wa pande mbili zote wanaobishania mipaka, tunaamua kwa pamoja, hatuendi sisi peke yetu. Na ndio maana hata hii ya uhakika wa maliasili iko mipaka iliyowekwa kwenye hifadhi na maliasili, lakini tunataka tuunde timu maalumu ambayo wananchi na majirani pale na viongozi watahusika katika kuhakiki mipaka ya hifadhi ili waridhike kwamba mipaka hiyo inafanana kabisa na ile mipaka iliyoandikwa kwenye GN za serikali. Kwa hiyo kazi hiyo tupeni tuifanye, msisubiri kamati ya watu wanane, ni kazi yetu ya kila siku.
Asante sana kwa majibu mazuri sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, yanayotia moyo kwa kweli. Tunawatakia kila la heri kwa kazi hiyo. Kwa migogoro kama hii ya Mkungunero, sijui kule Tarangire, kwa kweli ni upande tu wa serikali. Mkungunero ni likubwa, hivi vijiji vijiji viko ni periphery pale, ni kukata tu, chukueni hiyo. Akina Tarangire National Park peke yake ni nusu ya mkoa mzima wa Dodoma. Kwa kimpaka cha kijiji hapo ni upande wa serikali kuwa tu kata rudisha. Labda vihifadhi vidogo kama Manyara National Park kwa sababu ni kadogo sana, unaweza kaelewa, lakini mahifadhi mengi haya ma game reserve na makubwa makubwa mno kiasi kwamba ni serikali tu na maeneo haya yasingepatikana kama sio wanakijiji hawa kuyatoa. Ila sasa waweka mipaka ndio wakaweka vibaya. Kwa hiyo yanarekebishika, tunawatakia kila la heri Mheshimiwa Waziri. Kama hakuna, tumeshamaliza maswali, unless kuna mwongozo, tunaendelea na